J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Naitwa Christopher Beda Mwanajanduro na nyuma ya kamera ni AP Class Kiwea. Yes, angalau nimejitahidi muda na wakati huu kumpata mzee wa data Ramadhani MBWADUKE ambaye ataongea nami matatu masuala zima ya kisoka. Yuko hapa mzee wa data, mambo vipi?
Mwenyezi Mungu alijalia kheri, hofu kwako bwana.
Salama kabisa.
Mimi niko vizuri. Yeah.
Tuanzie kwa mnyama Simba ambaye amemaliza viporo vyake na sasa macho ya mashabiki, viongozi, wachezaji, morali kubwa ni kuelekea fainali tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2025 ambako Simba anaanzia ugenini. Yes, nikirudi nyuma kidogo katika viporo hivi Simba alikuwa na viporo vinne. Amecheza vyote tayari, lakini katika mechi hizo Simba karuhusu goli na Mashujaa, karuhusu goli na Pamba, karuhusu goli na KMC mechi ya mwisho. Mechi moja pekee JKT Tanzania ndio hajaruhusu goli. Mechi na Pamba Simba alishinda 5-1, Mashujaa 2-1 na KMC 2-1. Je, matokeo haya kuruhusu magoli haileti alamu yoyote kwa Simba kuelekea mechi hiyo ya fainali?
Hakika kuna kitu ambacho bila shaka benchi la ufundi la Simba chini ya kocha Fadlu Davids watakichukua kama homework kukifanyia kazi kuelekea mechi dhidi ya RS Berkane. Kwa hiyo unachokisema hilo halina mjadala, ni lazima. Na uzuri wake benchi la ufundi la Simba chini ya Fadlu Davids ni wazuri sana katika kuchukua small small details kufanyia kazi, kwa sababu wanakwenda kucheza na RS Berkane mechi ya kwanza ya fainali hiyo tarehe 17 kabla ya marudiano tarehe 25 kwa Mkapa jijini Dar es Salaam, huku akitambua kwamba kwenye michuano hii kuanzia hatua ya makundi mechi 6, 2 za robo fainali, 2 za nusu fainali, jumla mechi 10. RS Berkane ni timu ya pili kufanya majaribio ya kufunga baada ya wao Simba. Simba ndio namba 1 top of the top wakiwa wamepiga mashuti 165, 46 yamelenga shabaha. Lakini RS Berkane wamepiga mashuti 126, 48 yamelenga shabaha. Nadhani unaelewa hapa ninachokimaanisha.
Naelewa kabisa.
Sasa katika mashuti yale 48 yaliyolenga shabaha, katika yale mashuti 165 waliopiga Simba, Simba amefunga mabao 11. RS Berkane wamefunga mabao 18. Wamebadilisha nafasi kuwa mabao. Goal conversion rate yao ni asilimia 14. Wakati Simba kitendo cha kupiga mashuti 165 halafu wakafunga mabao 11, uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao ni asilimia 6.66, around asilimia 7 tuseme. Sasa asilimia 7 ni kiwango cha chini mno, kwa sababu ni sawa na kusema unapiga mashuti 100 halafu unafunga mabao 7. Ni kwamba Simba ijitendei haki, inajitenzea nafasi nyingi za kufunga, haizitumii. Manake haya mashuti waliopiga ni nafasi ambazo hajawatengenezea mtu mwingine, wamejitenzea wenyewe. System of play, style ya kucheza wanaocheza, wanaweza kufika eneo la mwisho wakalikabili lango. Wale wanaopiga mashuti kulenga shabaha ndio imekuwa shida na kufunga. Sasa wakati wao na tatizo hili ambalo kwenye michuano hii ikihusisha mtoano, takwimu hizi hazitishi kwa sababu lengo ni kufika fainali, kutoa ubingwa, na Simba wako fainali. Ni kwamba wanachotakiwa tu waboreshe eneo hili. Lakini kwa RS Berkane ambako ndio swali lako la msingi linaanzia kwa kitendo cha Simba kuruhusu mabao matatu katika mechi 4, ni kwamba wao waliopiga hayo mashuti 126 wamefunga mabao 18. Ni kwa sababu ya uwezo wao kubadilisha nafasi kwa mabao kuwa wa juu mara mbili ya Simba, kwa sababu Simba ni around asilimia 7, wakati RS Berkane ni asilimia 14. Asilimia 14 kwa asilimia 7 ni mara mbili ya, nadhani nimeeleweka vizuri. Labda cha kujiuliza, Simba wameruhusu mabao ya aina gani katika hayo mabao matatu? Kwa sababu tunatambua kwenye ligi kuu Tanzania bara mechi 26 dakika 2340 Simba wameruhusu mabao 11 sasa wakiwa wamefunga mabao 62. Ndio timu ya pili kwa ukuta mgumu kwenye ligi kuu. Yanga wameruhusu mabao 10, wao mabao 11. Si haba. Lakini kwenye mechi hizi nne unazozizungumza, maana yake mabao matatu katika mechi nne ni idadi kubwa ya mabao kwa uwezo wenyewe wa Simba katika kuzuia msimu huu. Kwa sababu hapo kabla mechi walizocheza 22 walikuwa wameruhusu mabao mangapi? Mabao 8. Lakini mechi hizi nne wanaruhusu mabao matatu, ni alarm kama nilivyotoka kueleza awali. Mabao yenyewe yaliruhusiwa vipi? Hapa ndo talking points, ndo jambo la kuzungumza ambalo bila shaka benchi la ufundi watakuwa wanazungumza afanyie kazi. Bao unalokumbusha mechi dhidi ya Pamba Jiji ambao walishinda 5-1. Bao walifungwa Camara ni kwa mpira ambao ulikwenda nyuma ya mabeki wa Simba, alafu Tegis Momanyi mchezaji wa kimataifa kutoka Kenya akawa anamwendea kipa akiwa peke yake, akuwa na miguso mingi ndani ya box, ndani ya 18 akamchagua kafunga.
Hapa ni cha kufanyia kazi ni kwamba katika kujipanga kwao kukabiliana na mipira, waepuke mipira ya kwenda nyuma ya mabeki alafu wao wakakosa kasi ya kwenda kuicheza. Hii ni tahadhari kwa kiungo, safu ya kiungo, hasa kwenye mfumo wa Simba wa 4-2-3-1, yani baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo walio ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Hawa viungo ukabaji tunazungumzia Yusuf Kagoma, tunazungumzia Fabrice Luamba Ngoma. Lazima wanaposhambuliwa wao wanajua wajibu wao. Kutekeleza wajibu wao ni kuhakikisha walau mmoja wao arudi aungane na walinzi wao wakati akina Abdurazak Hamza, akina Chamou Karaboue ama Shemalon Fondo ambaye amerejea, kuhakikisha hiyo mipira ya nyuma ya mabeki haiwi madhara kwao. Yani kama ni mazoezi basi afanye ya kutosha katika kukimbia, kwa sababu kasi ndio tatizo. Ikipigwa nyuma ya mabeki ya Simba inawasumbua. Mabao ya namna hii wanapaswa kukabiliana nayo kwa kuhakikisha wanakuwa sharp katika kuanticipate, kukadiria mipira hiyo ili waicheze kabla wapinzani hawajaiwahi na kwenda kufunga. Kwa hiyo bao hili la Momanyi inakuwa ni ukumbusho kwao. Lakini mabao yaliyofungwa na Jafari Kibaya katika mechi waliocheza dhidi ya Mashujaa, katika bao walilofungwa dhidi ya KMC, bao lililofungwa na Rashid Chambo, ni mashuti ya nje ya 18. Hapa napo ni tahadhari, ni ukumbusho kwa golikipa Musa Camara ambaye akiwa fiti ndio huwa anaanza. Camara ni kipa mzuri sana, anafanya mambo makubwa sana kwenye ligi kuu Tanzania bara peke yake ndiye anaongoza kwa clean sheets, anazo 16. Tunapozungumzia Simba inawania mataji matatu. Ligi kuu Tanzania bara inawania taji, kombe la shirikisho la benki ya CRDB inawania taji, kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Yeye ameplay role kubwa, amefanya kazi kubwa kuifikisha hapa ilipo. Lakini pamoja na mazuri yake yote, ikiwamo uwezo wa kucheza mpira kwa miguu, footwork yake iko vizuri, anafanya Simba inakuwa na mabeki watano kiuhalisia, kwa sababu yeye ana uwezo kutoka nje ya 18, anakwenda kuongeza idadi badala ya walinzi wanne. Kiuhalisia kwenye kucheza kuna nyakati anakuwa yeye ni beki watano. Lakini miongoni mwa udhaifu wake ni kuruhusu mabao kwa mipira ya mbali. Kabla ya mabao haya mawili yatokanayo na mechi nne yatokanayo na mipira ya mashuti kutoka nje ya 18, nitakukumbusha mechi waliocheza dhidi ya Fountain Gate ilitoka 1-1. Sawa, ilikuwa ni back pass kutoka kwa Ladack Chasambi, ni ya mbali karibu na kati ya mstari wakati wa uwanja ukamshinda. Tuchukulie tu kwamba ilipigwa, yani bila kujali kwamba imepigwa na Chasambi ambaye ni mchezaji wake, lakini ni shuti la mbali. Chukulia bao alilopoteza 1-0, alijifunga Kevin Kijiri mechi waliocheza dhidi ya Yanga. Mpira umepigwa na Chama kutoka mbali, ulikuwa unakwenda nje, tunakumbuka vizuri katika ile safety first, usalama kwanza, akauendea mpira akaurudisha ikawa kamba, ni shuti kutoka mbali. Kwa hiyo mashuti ya mbali yamekuwa yakimsumbua sumbua. Hata katika michuano hii ameruhusu bao kutoka mbali kama unakumbuka vizuri. Sasa maana yake ni nini? Ni kwamba lazima wafanyie kazi, kwa sababu RS Berkane miongoni mwa mitaji yao kwenye kupachika mabao iko hivi: mechi 10 walizocheza wamefunga mabao 18, nimetoka kueleza. Haya mabao 18, mabao matano ni ya vichwa, mshanielewa, ambayo ni asilimia 28 ya mabao yote 18 wameyafunga kwa vichwa. Hapa inamaanisha mipira ya crosses na kadhalika. Hii sio ambayo wameruhusu katika hizi mechi nne ulizoniuliza, lakini eneo ambalo bila shaka tutafanyia kazi. Lakini mabao matatu yametokana na mashuti ya nje ya 18, ambao unazungumzia asilimia 17 ya mabao yote ya RS Berkane yanatoka nje ya 18. Kwa hiyo Simba lazima wajipange wanapokwenda kucheza na RS Berkane. Sawa, wanaweza kuwa na ukuta mzuri kukabiliana na mashambulizi yao, mipira kwenda kwa kina Osama Lamlioui, kwenda kwa kina Yusuf Mehri, kwenda kwa kina Paul Basene, kwa kina huyu Ayubu Khairi ambaye anatokea kati kiungo, lakini pia akina Yasin Labiri, wanaweza kawa wameweka mshonano mzuri, compactness. Lakini alternatively, njia mbadala, wakiona wewe umekaba sana nyuma, wanapiga kutokea mbali. Sasa lazima wajiandae. Camara, Pinpin, benchi la ufundi la Simba, hasa kwenye goalkeeping department, kwenye idara hii ya udakaji, wataalamu wake bila shaka naamini watakuwa wanafanyia kazi kuepukana na madhara yatokanayo na mashuti ya kutoka nje ya 18 ambayo Musa Pinpin Camara ameonyesha kudhurika sana katika siku za hivi karibuni, ikiwamo hayo mabao matatu uliotoka kuelezea. Bao la Rashid Chambo KMC wakati Simba 22-1, bao la Kibaya Jafar katika mechi dhidi ya Mashujaa ni miongoni mwa mabao ambayo matatu aliyoruhusu, mawili yametokana na mashuti ya nje ya 18. Lazima iwaamshe katika kuhakikisha mechi dhidi ya RS Berkane wanakuwa imara, ili mabao ya namna hii yasiwe sehemu ya kuwapa maumivu mashabiki wa Simba, kuwapa maumivu wa Tanzania, kuwapa maumivu wenyewe wachezaji na benchi lao la ufundi, kwa sababu kwa kujiandaa kwao kwenye mechi ya fainali, matarajio ni kuona Wanapata matokeo chanya katika mechi ya kwanza tarehe 17 kule nchini Morocco ili kuwarahisishia kazi katika mechi ya marudiano kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Tukumbuke michuano ya CAF, bao la ugenini lina nguvu sana. Kwa hiyo ukienda ugenini, walau ukipata sare yoyote na kuweka katika nafasi nzuri ya kufanya vizuri kwako, ukishinda ndo vizuri zaidi. Ikitokea basi bahati mbaya tu ambalo Watanzania naamini hawaombei na wala wanasimba wenyewe hawaombei, ikifungwa basi tofauti ya mabao isiwe zaidi ya bao moja, margin iwe ndogo ili kuwarahisishia kazi katika mechi ya marudiano kwa Mkapa. Hayo yote yatimie, ni lazima eneo la golikipa kwenye mipira mbali liimarike, lakini pia Simba wenyewe kwa ujumla. Maana tumezungumza kwa golikipa ni mpira wa mwisho. Ulifikaje mpaka ukapigwa huko? Huyu anayepiga shuti kutokea nje ya 18 aliachwa vipi na walinzi wa Simba pamoja na viungo wao mpaka anaseti mpira, anapiga mpira wa mbali unakwenda kumdhuru kipa wao? Maana nao lazima afanyie kazi hapa kuhakikisha wanatekeleza ule wajibu mkuu katika kuzuia. Tunasema zone marking, mtu asipewe nafasi kwa kuweza kuidhuru Simba kwa kuzuia kwa nafasi, lakini man marking ikibidi, hasa ndani ya 18, man to man, karibu kwa karibu. Tunasema ngado kwa ngado, si ndo mtani mnavyotumia hivyo. Yote hiyo kuhakikisha Bennett kwa Bennett, Bennett kwa Bennett, bumper to bumper, vyovyote maneno yote tutakayotumia, lakini kuhakikisha mpinzani au akina Osama Lamli hawapati nafasi ya kuweza kupiga hayo mashuti kujaribu kufunga, kwa sababu mechi hizi za Ligi Kuu Tanzania Bara, mechi ninazosema zimetoa ukumbusho juu ya nini wanapaswa kukifanya ili kujiimarisha zaidi kuelekea mechi dhidi ya RS Berkane. Kumbukwe Simba wamefunga mabao 11, wameruhusu mabao 6. RS Berkane wamefunga mabao 18, wameruhusu mabao 2, wote katika mechi 10 kuanzia hatua ya makundi. RS Berkane ndio timu yenye ukuta imara zaidi kwa takwimu ikionyesha imeruhusu mabao 2. RS Berkane ndio timu imara zaidi kwenye kufunga kwa takwimu wakiwa wamefunga mabao 18, ingawa kuna mechi moja na mislead, yaani mpinzani mmoja na mislead walipocheza dhidi ya Stellenbosch mabao yao 18, 8 waliyafunga dhidi ya Stellenbosch. Mechi moja wapo walishinda 5-0, mechi nyingine walishinda 3-1. Lakini mwisho wa siku wana safu imara sana katika kufunga. Lazima mechi hizi 4 za viporo ziwaamshe Simba katika kuongeza ubora wao kwenye kuzuia.
Hata mimi ni kushukuru sana.
Shukran jazilan.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.